Kamati ya Kudumu ya Bunge Miundombinu imemwagiza Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni kukutana ili kupata mwafaka wa kukihamisha kituo kikuu cha polisi mkoa wa Mwanza Central na wafanyabiashara wa samaki eneo la Kamanga jijini humo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Selemani Kakoso ametoa maagizo hayo leo, ambapo amesema uamuzi huo unalenga kupisha utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa gati la kupokelea meli iliyojengwa katika bandari ya Mwanza Kaskazini kwa gharama ya shilingi bilioni 18.6. Utekelezaji wa mradi huo unalenga kuboresha miundombinu ya usafirishaji majini kabla ya meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu na mradi wa reli ya kisasa SGR haujaanza kufanya kazi, ambapo kwa kiasi kikubwa itategemea uwepo wa bandari inayoweza kumudu kiwango cha mizigo inayosafirishwa na meli na treni hiyo. Hii ni taarifa kutokea Mwanza juu ya kuhamishwa kwa kituo cha polisi cha mjini kati, kwa maana Central Police. Hizi ni ripoti zaidi za Ayo TV.
Tumetoa maelekezo kwa wizara, tumeielekeza ihakikishe kwenye maeneo ambayo ni miliki za serikali, wananchi kama wanatumia ndivyo sivyo, wapishe ili mradi uweze kuendelea kufanya kazi. Mradi huu ni mradi wa kimkakati ambao serikali imewekeza pesa nyingi, ni zaidi ya fedha nyingi ambazo zinajengwa hapa kwenye bandari. Tunaposema fedha nyingi zaidi ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga bandari ya nchi kavu pale Kwala, anajenga reli inayokuja mpaka eneo hili la Mwanza. Mnashuhudia nyinyi wenyewe wakazi wa Mwanza meli zinazojengwa kwa ajili ya kuunganisha nchi yetu na nchi jirani. Kwa hiyo mradi wowote ule ambao unapata vikwazo kwa ajili ya wananchi wachache, ni vyema serikali ikachukua hatua haraka ili wananchi wapishe na watakuja kupata faida zaidi ya hiki ambacho wanakipata. Hayo ni maagizo ya kamati. Tumeiagiza serikali kupitia naibu waziri aweze kulisimamia hili, ni pamoja na maeneo mengine yote ambayo hayajafanyiwa utambuzi, lakini tunajua kwamba ni maeneo ambayo ni miliki ya serikali. Kumekuwa na tabia ambayo wananchi wanajimilikisha maeneo mengi ya serikali, na watendaji wetu wamekuwa sio wafuatiliaji, kwa sababu wanajua mtendaji akikaa hapa kesho atahama, anajua hili halitakuwa la kwake. Kwa hiyo tumeagiza maeneo yote, ni pamoja na kufuatilia eneo lile la Kamanga ambalo tunajua lilikuwa mali ya serikali, ni pamoja na maeneo ya jeshi la polisi. Tumewaambia serikali kwa kuwa jeshi la polisi ni mali ya serikali na bandari ni serikali, waziri wa uchukuzi na waziri wa mambo ya ndani watakaa ili kuhakikisha maeneo haya wanapisha mradi uweze kwenda ufanye kazi vizuri.
Ni mradi ambao unatekelezwa na kampuni ya China Group Bureau. Ni kampuni ya Kichina inashirikiana na mhandisi mshauri anaitwa Alhandasa kutoka Lebanoni, ambaye anashirikiana na mhandisi mkazi wa nchini Interconsult. Kama tulivyotembelea kwenye eneo husika na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, tumeona na kuelezwa kabisa kwamba uwepo wa eneo lile la soko la Kamanga Feri linazuia utendaji kazi au uendelezaji wa mradi huu, katika maana kwamba sehemu ya kuweka vifaa vya mradi haipo, imekuwa ni finyu. Sehemu kubwa ya mradi imeshafanyika, lakini unashindwa kuendelea kwa sababu ya uwepo wa lile soko, kwa sababu upanuzi wenyewe unahitaji eneo kubwa sana la kuweza kuweka miundombinu ya kisasa ya bandari. Kwa upande wa eneo la soko la Kamanga tulishafanya tayari na tulishaongea na halmashauri ya jiji la Mwanza, tuko katika hatua za mwisho za kulipa fidia kwa wale watu, lakini serikali ya mkoa ishatoa maelekezo kwamba wale wafanyabiashara pale waondolewe na wapelekwe sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli zao ili kupisha upanuzi wa bandari. Kwa kweli lile soko sio rasmi na kwa hivyo hawahitaji fidia yoyote, ni eneo la halmashauri, ni eneo ambalo ni huru. Kwa hiyo serikali ya mkoa imewaelekeza wakafanya shughuli zao za kibiashara sehemu nyingine. Sisi tutatekeleza maelekezo yote ambayo yametolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu Katika maana ya kwamba kufuatilia maeneo yale ambayo tunadhani tunahitaji kwa uboreshaji wa mradi huu na kwamba kuhakikisha kwamba mradi huu unamalizika kwa wakati ili kusudi utoe huduma stahiki kwa wananchi wa kanda ya Ziwa Victoria na nchi jirani. Pindi mradi huu utakapokamilika, wafanyabiashara hawa wenye mizigo hii ya ndizi, maparachichi na bidhaa nyingine kutoka maeneo jirani watapangiwa sehemu maalum ya kuhakikisha kwamba shughuli hizo zinafanyika huko na kuacha shughuli za kibandari zifanyike ndani ya bandari.